Mbalimbali ambazo zinafanya watu wapokee rushwa.
Mhm.
Kuna tafiti mbalimbali ambazo zilifanyika. Jaji Warioba tume iliundwa mwaka 1996 na aliyekuwa wa rais wa kipindi hicho Benjamin William Mkapa, na akateua mwenyekiti wa tume alikuwa ni Jaji Warioba.
Mm.
Walibainisha sababu mbalimbali ambazo zinafanya watu wapokee rushwa.
Mm.
Zipo sababu nyingi sana, zipo zinafanya watu wapokee na zinafanya watu watoe. Tukianza na rushwa kwa ufupi kabisa, rushwa ni kitu chochote chenye thamani kinachotolewa na mtu na kupokelewa na mtu ili atoe upendeleo kwa mtu asiyestahili au apindishe haki ambayo mtu alitakiwa aipate, au mtu atapokea rushwa atoe huduma ambayo ingetakiwa itolewe bure. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo atakuwa anatenda kosa la rushwa. Lakini pia rushwa ni mmomonyoko wa maadili, na vile vile rushwa ni matumizi mabaya ya madaraka kwa watumishi wa umma. Naamini kwamba mtumishi wa umma ambaye amepewa kazi na serikali atekeleze majukumu yake, kwa sababu tunaamini analipwa mshahara, anapokuwa anapokea rushwa ili atoe huduma kwa wananchi, wakati huduma ile inatokiwa bure, atakuwa anafanya kosa la rushwa.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kwenye sababu mbalimbali ambazo zinapelekea watu kupokea rushwa, mojawapo ni mmomonyoko wa maadili, kwamba watu wanapokea rushwa kwa kukosa uadilifu. Kwa mfano mahakamani, polisi, kwenye vituo vya afya, zahanati, watendaji wa mitaa, watendaji wa vijiji. Mtu anakuambia kwa mtu anauza kiwanja chake, labda unataka kuuza kiwanja chako, unataka uandikishane pale ili mpate maandishi ya mauziano, utaambiwa bila hivyo mimi sikuandikie.
Mm. Lakini sasa si ndio lazima yale maandikishano kwenye ofisi ya mtendaji lazima kuna pesa anatakiwa apewe, ama hiyo haipo kisheria?
Ndio. Hiyo haipo kisheria. Isipokuwa rushwa ili itendeke lazima kuwe kuna nia ovu na lazima kuwe kuna ushawishi.
Mm.
Anayeomba lazima ashawishi kwamba siandiki mauziano haya mpaka nipate shilingi 50,000. Siandiki mauziano haya mpaka nipate 100,000. Hiyo itakuwa ni kosa la rushwa.
Mhm.
Lakini kama ikitokea mauziano ya kiwanja au eneo au nyumba yamefanyika, mtendaji akaandikisha, basi mtu kwa hiari yake akampatia mtendaji chochote alichonacho, hiyo itakuwa sio rushwa, kwa sababu ametoa kwa hiari yake, hajashinikishwa, hajalazimishwa, hajaombwa, mauziano yameshafanyika, maandishi yamefanyika. Kwa hiyo mwisho wa siku hiyo inakuwa sio kitendo cha rushwa, ametoa tu kwa hiari yake.
Mhm.
Kwa hiyo hata huduma, mtu anapopata huduma yoyote, ukienda kwa nesi au daktari akakutibu vizuri, ukaona umpatie chochote kwa sababu amekutibu vizuri, hiyo inakuwa sio rushwa.
Mm. Mm.
Lakini tunasema kwamba hilo jambo likiwa linaendelea linajirudia mara kwa mara, linaweza likapelekea kuwepo kwa rushwa, kwa sababu kama daktari au nesi amezoea kupokea tu, kupokea, akitibu anapokea, akitibu anapokea, itafika stage sasa, itafikia sehemu ambayo hawezi kutibu mpaka apokee. Sasa hapo ndio kitendo cha rushwa kinapoanza kutokea, kwamba sikutibu mpaka utoe kitu. Tunashauri kwamba ipo sheria iliyotungwa kwamba mtumishi wa umma anapopokea zawadi ambayo inazidi shilingi 50,000 anatakiwa ipeleke kwa mwajiri wake.
Mm. Mm.
Mwajiri sasa ataona aitumie, ampatie huyo mtu au aitumie kwa manufaa ya ofisi.
Jo, yaani mimi hapa nimefanya kipindi na Jo.
Kwa hiyo kama mwajiri yote kinazidi zawadi yoyote au bakshishi yoyote unayopewa kuanzia 50,000 inatakiwa ipeleke kwa mwajiri wako, umpatie mwajiri, mwajiri atakupatia, atakukatia na risiti, lakini anaweza akaitumia, yeye ndiye ataona aitumieje.
Eh. Mm. Mhm.
Akikupatia ni jambo la heri, lakini anaweza akaichukua akasema itatumika kwenye masuala ya ofisi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ndio mwongozo.